Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya kwanza kabisa ya msimu wa 5 wa simulizi yetu nzuri kweli kweli inayoitwa Zonga. Kama nakumbuka sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa katika msimu wa 4 tuliishia pale ambapo tulipoona namna ambavyo Manga alikuwa anamwambia ukweli Jordan kwa father atakufa siku si nyingi wakiwa wako njiani kwenda kumtafuta KO. Tuliishia walipokuwa njiani. Tutaendelea hapo hapo tulipokuwa tumeishia. Lakini kumbuka tuko hapa, mtunzi wa simulizi ni George Daktan. Asante ambayo tumekuwa mwanzo pamoja kuanzia msimu wa kwanza mpaka msimu wa 4 na sasa tuko msimu wa 5 ambao kwa vyote vile utakuwa umeupata free kabisa kupitia SMX app, lakini pia utakuwa umeupata kupitia WhatsApp nambari yetu 0677062012. Kumbuka mwisho wa simulizi utakuwa ni mwanzo wa simulizi moja tamu kweli kweli inayoitwa Take Bullet. Lakini ukiachana na hiyo, kuna simulizi ambayo itatoka hapa hapa iliyokuwa imeandaliwa na Bwana George Daktani inayokwenda kwa jina la Omba Omba wa daraja la Salenda. Daraja la Salenda ndio lile ambalo limepita baharini kule, kama najua daraja jipya ile. Sasa pale kuna kuwa na Omba Omba. Omba Omba huyu ana maajabu gani? Na kwa nini tumwandalie simulizi yenye msimu wa kwanza na msimu wa pili Omba Omba tu wa daraja la Salenda? Mambo ni burudani sana huko. Huku tulikuwa na Zonga, kama nakumbuka Rosa mabinti sasa tulikuwa na Noeli. Huyo Omba Omba atakuwa ndo styling wa simulizi yetu ndani ya simulizi hiyo mpya itakayoitwa Omba Omba wa daraja la Salenda. Basi tukutane huko. Ukiachana na hiyo, kuna simulizi inaitwa Take a Bullet. Simulizi hiyo bwana ni simulizi moja hivi tamu kweli kweli. Yaani nikikupa tu ufupisho wake ni kwamba ni simulizi moja ambayo ilimuhusu kijana mmoja na mwanamke mmoja ambao wao walikuwa wanafanya kazi kwenye shirika fulani nje ya nchi. Shirika hilo lilikuwa limetokea nchini Tanzania baada ya kutapeliwa na mtu fulani vile kuendesha mambo ya kigaidi, waliamua kukimbia na kwenda kuanzisha shirika hilo huko nje ya nchi. Wakiwa huko, au vijana walichukuliwa wakiwa bado wadogo sana, wakalelewa katika ile shirika na walivyokuwa wakapata mtoto wa kiume. Walivyopata mtoto wa kiume wakaambiwa sasa wanatakiwa kurudi kuja Tanzania kuja kufanya namna ya kuweza kurudisha zile mali ambazo walikuwa wametapeliwa na huyo jambazi aliyekuwa anapatikana Tanzania. Walivyokuja Tanzania ilitakiwa waje waishi sio kama mke na mume bali kama kaka na dada. Umeona bwana, commission nyingi ilikuwa ni changamoto kweli kweli kwa sababu ilibidi huyu mume awe anatongoza mwanamke ambaye yupo kwenye ile kundi la kigaidi, lakini yule mwanamke pia akatongozwa na mwanaume ambaye yupo kwenye kundi la kigaidi. Yote haya ni mambo ya upelelezi tu. Just imagine mmekaa sehemu afu jamaa anakuambia si dada yako aisemi namkubali sana, afu kumbe ni bebi wako huyo bwana. Afu anamshika makalio namna gani vipi, alafu ndo inabidi ukaushe sasa kwa sababu ushasema ni dada. Lakini wameenda bwana, hiyo mission ikafika sehemu ikakwama. Yaani walienda na hiyo mission ikafika sehemu akataitiwa kiasi kwamba walikuwa hawana namna yoyote ya kuweza kutoka hapo. Wakati huo akiwa na mawasiliano moja kwa moja na kule kwenye shirika lilokuwa limewatuma, baada ya kuonekana kwamba hakuna namna ya kuweza kukwepa mazingira yale, wale kule wakamwambia kwamba just take a bullet. Umeona? Yaani kwamba mkubali tu kupigwa risasi, no way out. Umeona bwana? Basi yule mtu na bibi wake akatazamana wakasema just take a bullet. Basi hivyo wakapigwa risasi wakafa. Kumbuka kule alikuwa amemwacha mtoto mmoja kule. Walikuwa wamemwacha yule mtoto mmoja kule kwenye ile shirika. Akalelewa vizuri akaja kuwa mkubwa. Huyo mtoto akawa ni hatari kweli kweli. Cha kufanya ni kwamba wakamtuma naye kwenye mission ile ile bila kumwambia kwamba wazazi wake nao walifia kwenye mission hiyo hiyo. Bwana mdogo alivyokuja pale na uwezo wake wote kaanza kuendesha ile mission, ikafika sehemu ikawa ngumu sana. Kiasi kwamba akawa anakata tamaa, akasema mimi siwezi kufanya hii mission kwa sababu bado sioni mwanga unaanzia wapi. Sasa alivyokuwa ametoa maneno hayo, ndio wale wenye shirika wakampa historia kwamba hata wazazi wako walifanya 1 2 3 4 5, wakafika sehemu wakabananishwa na watu hao hao ambao unawafuatilia. Mwisho wa siku ni kwamba wakateke bullet na wakapigwa risasi. Dogo akasema ha, kumbe ndivyo ilivyokuwa. Basi akakaa kwa kutulia. Akatengeneza mchongo mmoja hatari sana yani. Yaani kwamba akatengeneza mchongo mmoja wa kuweza kuangamiza ile kundi bila jasho. Umeona bwana? Yaani akachukua taarifa zote za maovu za wale watu akawapekenyua, akapata taarifa zote yani. Alafu mwisho wa siku, mwishoni kabisa mwa simulizi, dogo akawa ameenda kwenye chumba cha yule mkubwa sasa wa ile nani. Yaani kwamba kashapekenyua kila kitu, uovu ule jamaa wote upo na ameshauanika huko mtaani. Umeona bwana? Alipofika pale wakawa wamekaa mezani, anasema dogo, kwa ndio umenifanyia kitu kama hiki? Dogo anajua kamwambiaje? Akasema sawa, mimi niko hapa, unaweza ukaniua ukitaka. Umeona? Au na kama ukiniua mimi, ukitoka tu hapo nje wananchi hapo wanakutafuna kwa sababu maovu yako yote yako tayari hadharani. Umeona? Kwa ukitoka tu hapo nje au wanakukula nyama. Kwa cha kufanya, bunduki hapa ina risasi hii moja. Aidha nipige mimi risasi au just take a bullet, akimaanisha kwamba ajipige mwenyewe risasi. Kutokana na mchongo aliokuwa ameutengeneza yule bwana mdogo, mzee hakuwa na namna yoyote ile, ilibidi ajichape risasi.
Umeona bwana? Kwa hiyo ndio inaitwa take a bullet. Kwa mzee ilibidi ateke bullet mwenyewe, akajipiga risasi baada dogo alikuwa ameshamaliza, yani genge lake lote alikuwa ameshaliteketeza lote yani, na akabaki mzee peke yake na alikuwa hana msaada wote ule. Ilikuwaje hiyo mission? Basi ndo nakupa tu mchongo kwamba ni ndani ya simulizi kigongo kweli kweli inaitwa Take a Bullet. Unaanzaje kukosa? Tukutane huko mimi na wewe, au sio? Mtunzi akiwa ni Mrs. Director ON, Mrs. DON, my wife jamani. Alafu mwandishi alikuwa ni Amani Kigoe. Yaani hiyo story niliyokupa kaitunga wife, alafu Amani Kigoe kaiandika hiyo story ambayo nitakusimulia mwanzo mpaka mwisho. Kama naikumbuka ile ya Michael the Baddest iliyokuwa imetungwa na bibie Mrs. D, alafu ikaandikwa na Amani Kigoe kama kawaida, ikasimuliwa na mimi director. Kama hujaipata hiyo, ingia YouTube hapo ipate, alafu kaa kwa kutulia, kwa sababu kigongo kikali kweli kweli inayokwenda kwa jina la Take a Bullet itakuwa sokoni muda sio mrefu. Basi tumalize na msimu wa 5 wa simulizi yetu tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Zonga. Mwisho wa ubaya wote. Kumbuka nambari yetu ya WhatsApp ni 0677062012. Channel yetu ni Simulizi Mix pale YouTube, lakini ukiwa na SMX app ni Android application inapatikana Google Play Store, basi unakuwa unapata mambo kwa uzuri kabisa. Tuendelee na sehemu ya kwanza msimu wa 5. Walifika kwenye nyumba ambayo Manga alikuwa ameambiwa kwamba ndipo alipokuwa anaishi KO. Jordan alishuka kwenye gari lakini Manga alimzuia. Mbona hutumii akili? Yaani unataka na wewe uende na wakati unajua kabisa mnafanana. Sasa si ndio vizuri, itakuwa rahisi kabisa kuelewana. Tulia hapo. Acha kuwaza kama mtoto mdogo wewe. Nenda wewe. Kama utamkuta, mwambie kuna ndugu yake yupo hapa nje anamsubiria. Tenga alitumwa kwenda ndani. Alichokifanya hakutaka hata kupanda lifti. Aliwasha sigara yake, akawa anapanda juu taratibu kabisa huko anavuta zake bangi. Alipokaribia kwenye kile chumba, alizima msokoto wake akasogea mpaka kwenye mlango wa nyumba hiyo aliyokuwa ameelekezwa. Aligonga mlango na mtu aliyetoka alikuwa ni mkali wa kuendesha magari, Bwana Wazidiwe. Hello, how are you? What brings you here this morning, bro? We don't know anyone here. What do you want? Who are you? Akimaanisha kwamba we vipi hali yako? Nini kimekuleta asubuhi yote hapa? Hatujuliani na mtu yoyote hapa. Nini kimekuleta, unataka nini? Wewe ni nani? Dereva huyo aliuliza maswali mengi kwa lugha ya kigeni na kumfanya Tenga abaki akimtazama. Ghafla Tenga alianza kucheka. Bangi alizovuta zilikuwa zinaanza kufanya kazi. Alicheka sana mpaka Bwana Wazidiwe akafunga mlango. Tenga aligonga tena, wakatoka wote wawili. Sura ya KO ilikuwa imebadilika sana kutokana na kunyoa kile kipala. Kwa namna alivyokuwa anaonekanika hapa, alikuwa ni kama Jordan kabisa. Ukichanganya na bangi alizovuta wakati akipanda juu, basi alijikuta anauliza maswali ya ajabu sana. Ha, yaani imekuacha kule chini, alafu imekuwaje tena unatoka humu ndani? Wewe ni mchawi eh? KO alimtazama kwa macho makali sana. Alifanya miujiza yake, aliwaka moto kwenye macho yake na kumtisha Tenga. Hapo hapo bangi zote zikaisha kichwani mwake. Kaka, kuna ndugu yako pale anakuita. Yupo nje hapo. Anaitwa nani? Ah, wewe twende kamuone tu, mmefanana sana yani. Anakuita, yupo nje hapo, twende kaka. KO alikuwa kifua wazi. Alishuka chini akiongozana na Tenga mpaka ilipokuwepo gari. Akazunguka upande wa dereva. Braza, habari? Manga alimsalimia huku akimtazama kwa uoga sana KO ambaye bado macho yake yalikuwa yako vile vile. Kama huwajui hawa watu alafu kukutana nao, basi utazani kwamba ni majini, lakini kumbe ni binadamu wa kawaida. Yuko wapi ndugu yangu? Jordan sasa alishuka kwenye gari. Sura aliyokutana nayo ilimshangaza sana. KO licha ya kuwa na asili ya Kiarabu aliyoitoka mama yake Dr. Sulia, lakini alikuwa anafanana sana na Jordan. Shikamoo. KO alisalimia alipomwona Jordan. KO alikuwa ni mdogo sana kwa Jordan, ni vile tu alikuwa na mwili mkubwa kutokana na kukulia kwenye mazingira mazuri. Ukichangana jinsi alivyokuwa ana mazoezi makali aliyokuwa anayafanya kila siku, basi alikuwa anaonekanika mkubwa, kumbe bado mdogo. Marhaba, unaitwa nani na umetoka wapi? Naitwa Lazaro Jordan Junior. Nimetoka kutoka Somalia. Umekuja Tanzania kufanya nini? Kuna mtu namtafuta, nikimpata nitaondoka. Nani huyo? Mtu anaishi nyuma ya kivuli cha Bigi. Mtu anaishi nyuma ya kivuli cha Bigi? Jordan alijikuta anarudia maneno hayo. Manga aliingilia kati maongezi. Akamwomba KO aingie ndani ya gari waelekee sehemu moja hivi muhimu sana. KO hakuwa na pingamizi. Sasa kwenye gari alikuwa anatakiwa kupungua Tenga ambaye alipewa nauli na kuambiwa kwamba aende nyumbani, siku yoyote anaweza kaitwa. Dereva akawa ni Bwana Wazidiwe. Manga alikaa mbele na gari lote lilikuwa liko kimya sana. Walifika nyumbani kwa Koleta. Walikwenda kwenye chumba ambacho walihitaji kukitumia kwa kazi hiyo. KO na Bwana Wazidiwe walikuwa Wanawatazama tu watu hao. Manga ambaye alikuwa amekula shavu kwenye kundi hili tu kama master plan wa kuweza kuwaongoza watu hawa, alichukua karatasi nyeupe na peni kisha akaliandika jina Frank Magari. Unamaanisha nini? Subiri kwanza, nataka mjue kwamba huyu mtu kabla hamjaenda kumtafuta mjue. Ah, wapi? Kwa nini tusimfuate tu tukamkamata mara moja tu, eh? Wawili nao sidhani kabisa kwamba anaweza kufua dafu kwetu. Hata kama mngelikuwa watatu sidhani kama mtamweza tu. Kwanza mnatakiwa kumuogopa zaidi. Yeye ana sindano za sumu ambazo akikuchoma tatu, we uwezo wako wote unapotea na unakuwa ni kama sisi tu. Sasa hapo ukipigwa risasi tu umekwenda na maisha. But niliambiwa kwamba ile dawa haifanyi kazi kwa si watoto wa Zonga. Jordan aliongea akionekanika kujiamini sana. Manga alimtizama kisha akaonyesha kusikitika. Iwapo dawa ambayo imetengenezwa kutoka kwa Rozi mwenye nguvu zaidi yenu, hivyo basi ukichoma wewe kwisha habari yako. Na akichoma binadamu wa kawaida basi analala akiwa hana uwezo hata wa kuweza kufumbua macho. Hata nguvu za kufumbua kinywa chake tu awekewe chakula mdomoni, hata ya kumeza tu chakula anakosa. Frank Magari mnatakiwa kumuogopa kwanza kabla mjapambana naye. Ukimtoa Baba Lucas ndiye ana nguvu zaidi, ina maana kwamba yeye ndiye amehusika kwenye kutengeneza hiyo sumu. Hebu mtulie basi tumjue kwanza huyu Frank Magari. Sawa. Huyu Frank Magari ni mmoja kati ya wale watu wahusika haswa wa hicho kisasi walichokuwa nacho hawa watu. Huyu ndiye aliyehusika moja kwa moja kuwaua watu wema wote kwa ugonjwa ambao ulitengenezwa na Lucas bila yeye mwenyewe kujua. Huko nyuma sana Frank alikuwa ni mtoto wa mitaani tu, akiwa na miaka 3 tu mama yake mzazi alikuwa ni Sister Dua mjini mjini tu huko. Alipomzaa Frank akatimiza miaka 2 alimpeleka kwa bibi yake ili yeye akaendelee kudanga. Frank alipotimiza miaka 3, bibi aliugua ghafla na kifo kikamchukua. Frank alikuwa mtoto mdogo sana, hakuwa na mbele wala nyuma. Hakujua hata kama alikuwa na msiba mzito ambao ulifanya watu wamuonee huruma. Mama wa yule mtoto hakuonekanika hata kwenye huo msiba mama yake, na bahati mbaya sana yule mama alikuwa na mtoto mmoja tu. Wakati msiba ukiendelea, Frank aliingia mtaani bila hata watu kujua, na usiku huo alipotea na kuwa mtoto wa mtaani. Mwenyekiti wa mtaa pamoja na watu wengine ambao walitaka kumsaidia mtoto huyu walimtafuta kwa hali na mali, lakini hakupatikana. Walikata tamaa kabisa na kumwacha tu, kuamua kumwacha tu kwa kuwa haikuwa damu yao, na walifanya yote hayo kujitolea tu. Baada ya miaka 2 kupita, Frank alionekanika nyumbani kwa Bwana Filipo Lukunza ambaye alikuja kuwa waziri wa ujenzi kipindi cha utawala wa Rais Siame akiongozwa na Nyemela Goodluck Laurent. Kwa namna ambavyo waziri huyo na mkewe walivyomlea Frank, alikuwa ni kama sababu ya kujitoa moja kwa moja kwa ajili yao. Hebu subiri. Huku kwa huyu Frank naona kabisa kama tunazunguka sana. Kuna mzee aliniambia kwamba nikiwa naye tunaweza kabisa kumpata Bigi. Twendeni basi tukamtafute yeye. Hapa alikuwa anazungumzia Zuguta. Manga alimtazama KO kisha akatikisa kichwa kuonesha kusikatishwa tamaa sana. Unajua yule mtu uliyemuua juzi ni mmoja kati ya watu 6 wa juu kabisa zaidi kwa Bigi. Unajua kwamba wanakutafuta hivi sasa kila sehemu. Unajua kama akikukamata tu habari yako inaweza kuwa imeisha. Wamebaki wawili. Hao sio watu, ni watu wa juu kabisa hawa. Wanaweza kupigana na nyie. Na wanaweza kuwaua kabisa. Tulia kwanza. Una haraka na Bigi ukiwa haujui kabisa hata anafanya nini? Yupo nchi gani? Why? Manga alikasirika, akaongea kwa sauti kubwa sana. Wote wakatulia na kumsikiliza. Hivi mnajua bado siku ngapi hao watu waingie mtaani kuanza kuwatafuta? Mmebakisha miezi 2 tu. Na ndio maana unaona kabisa kwamba wana shida na Father, wanamhitaji Father kwa kuwa Father anajua wapi walipo lozi wote hapa nchini Tanzania. Wakimkamata wanataka kufuta watu kama ninyi hapa Tanzania, baada ya hapo nchi itakuwa tena mikononi mwao. Sawa kaka, tumekuelewa. Tunaomba endelea. Kichwani mwa Jordan sasa maswali mengi yalikuwa yanazunguka zunguka tu. Father anajua alipo rozi wengine hapa Tanzania. Ina maana kuna ukoo mwingine ambao una watu kama hawa Tanzania tofauti na sisi. Ukimtoa Bwana Kangomba, sijawahi kabisa kumuona mwingine yote wapo. Kwa nini sasa wamejificha, hawatumii nguvu zao? Mapigo ya moyo yalianza kumwenda kasi sana kujua kwa nini alikuwa amezama kwenye mawazo hayo, na mwisho aliamua kurudisha mawazo kumsikiliza mtu huyo. Baada ya wazilio kuhukumiwa kama wengine, familia ile ilirudi kijiji kimoja huko Singida.
Hakumwacha Frank, na huko ndiko alikoenda kujifunza wizi wa magari kwenye maeneo yenye mapoli mapoli kule. Frank alikuwa ni mpambanaji sana, na yale aliyomkuta mzee yule ambaye alikuwa ni msaada kwake aliyajua vizuri kabisa, hivyo kisasi alikiweka moyoni mwake. Alianza wizi wa magari akiwa na miaka 14 tu. Alikuwa anatoroka nyumbani usiku na kwenda kushuhudia namna kundi hilo kutoka kwenye kijicho walivyokuwa wanateka magari madogo kisha wanaua wamiliki wa magari hayo. Watu hao walimpenda sana Frank, yeye akawa ni mbeba vifaa vya kundi hilo. Frank na shule ikawa ndo basi tena. Lakini kulikuwa kuna shida kwenye biashara hiyo, watu hao hawakuwa wajanja na hawakuwa na elimu ya kutosha. Waliuza magari yao ya wizi kwa pesa kichele sana. Waliokuwa wananunua magari hayo walikuwa wanatengeneza faida kubwa sana. Hilo jambo Frank aliliweka moyoni. Baada ya miaka mitatu kupita, Frank alikuwa anaonekanika ni kama mtu mzima. Siku moja aliamua kuambia ukweli wenzake kuwa gari hizo ambazo wao walikuwa wanauza milioni moja moja au milioni 2, watu walikuwa wanaenda kuuza milioni 10 mpaka milioni 20. Siku hiyo ukazuka ugomvi kati yake yeye na mkuu wa kundi hilo. Ugomvi ulikuwa ni mkubwa kiasi kwamba Frank alimpoteza kabisa kiongozi wa lile kundi. Memba wote wa genge lile la unyang'anyi walikimbia bila hata kutazama nyuma. Jambo lilikuwa ni kubwa sana. Kundi likawa ni kama limekufa. Frank alikuwa tofauti sana. Usiku mmoja akiwa amelala, alienda peke yake porini kwenda kuwinda gari la kupora. Ulikuwa ni usiku ambao uliombadilisha huyo mtu, kwani baada ya kulaza magogo barabarani na kujificha akiwa na bunduki yake, alishangaa kuona gari moja kubwa ya kifahari ilikuwa ikija kwa kasi ya ajabu sana upande huo. Ilipofika tu kwenye magogo hayo, ilijigonga na kupinduka. Alitazama kama dakika 5 hivi, kisha alitoka hapo kwa kunyata. Akiwa hajasogea sana katika lile gari, alitoka mtu akiwa na bunduki mkononi. Kumbe gari hiyo ilikuwa imeibiwa na yeye alikuwa anataka kuiba. Mtu huyo alijificha nyuma ya gari. Franki hakumpa nafasi ya pili, alikwenda kwa kasi akapanda juu ya gari hiyo, kisha akapeleka panga juu ya kichwa cha mtu huyo na kukitawanya. Huyo akawa ni mtu wa kwanza kufa wakati Frank akipola gari. Baada ya hapo wamefuata mamia ya watu. Mpaka sasa anaelekea miaka 40, sijui atakama watu wangapi. Walikutana wapi na Bigi? Hilo lilikuwa ni swali muhimu sana kutoka kwa KO, na Jordan aliona kwamba ameshasinzia na inawezekana kabisa alikuwa anaota kabisa huyo. Baada ya kundi hilo kuimarika na kupata nguvu kutokana na Winnie kuungwa mkono na kikundi kimoja hivi cha majambazi ambao walikuwa ni wafuasi wa mama yake waliokuwa wamesalia salia, Bigi alizani kwamba anaweza kuwaua watu wema kwa kuwavizia tu. Usiku mmoja alikuwa anamkimbiza moja ya watu wema, ndipo alipojikuta amenasa kwenye mikono ya Frank. Watu wote aliokuwa nao walikufa, lakini Bigi alisamehewa tu baada ya kujitambulisha na muomba sana Frank asimue kwa kuwa alikuwa bado hajamaliza kisasi. Baada ya kugundua kwamba wao wote ni wahanga wa tukio moja, walijikuta wanaungana usiku huo, na tangu hapo Frank akawa ni kwenye kikundi cha wasaliti wa kizazi cha pili. Vitu gani anafanya Bigi ambavyo jamii haivijui kabisa? Anafanya unyama na ukatili wa hali ya juu sana. Na hii hapa imekuwa ni siri kubwa sana ambayo wanaijua watu wachache sana. Kitu gani hicho? Niambie. Bigi ana kiwanda kinachotengeneza sumu huko mkoani Songea. Ndani ndani sana, kinaitwa Namtumbo. Sumu za kuua panya au sumu gani? Biashara namba moja ambayo ina pesa zaidi kwa sasa hivi duniani ni hiyo ya kuuza sumu. Kupitia wasaliti wa kizazi cha pili, Bigi aliweza kukamata ndege ambayo ilikuwa na watu zaidi ya 80 hivi. Kama ulisikia kwamba kuna ile ndege ilipotelea baharini miaka miwili iliyopita, basi hao watu aliwapeleka kwenye hicho kiwanda chake. Watu hao wote wanatengeneza sumu? Hapana, alichukua wataalamu tu kutoka Ulaya wapo kwenye hicho kiwanda. Sasa hao watu ni wa nini? Wanatumika kama jaribio. What? Yeah. Wakishatengeneza sumu ya aina fulani, anachukuliwa mwanamke au mwanaume, wanamjaribia kama hizo sumu zimefika kiwango gani. Ni ukatili wa hali ya juu sana. Watu wanakufa ndani ya kiwanda hicho huku wanajiona kabisa. Maneno hayo yalipenya kwenye moyo wa KO. Aliwahi kukutana na watu wawili katili, lakini Ubigi alikuwa amepitiliza kwenye kipimo cha mtu katili zaidi. Jordan pia alikuwa yupo kwenye mawazo sana. Alichokijua kuhusu Bigi ni vile vifo vilivyokuwa vimetokea kipindi cha nyuma. Hapo pia alihusisha moja kwa moja na vifo vya watu wema. Kulisikia hili lilikuwa ni jambo geni kabisa. Wangapi ambao wanajua kuhusu hicho kitu? Je, vyombo vya usalama vinajua? Hili jambo lina siri kubwa sana. Yaani hata mtu ambaye ananipigia simu na kuniambia mimi kabla hajaniambia kiwanda hicho kilipo, alipigwa risasi na kufariki nikiwa nipo kwenye gari na muwai eneo ambalo Nilimwambia kwamba ajifiche. Kitu kingine ambacho alikwambia kuhusu ile eneo? Aliambia ile eneo la siri sana na hapaingiliki kizembe. Pia kama ikitokea kwamba umeingia, basi unaweza kuwa ndio mwisho wa maisha yako. Panaitwaje hilo eneo? Na alikutajia hilo eneo anaitwa nani? Na wewe ni nani? Na kwa nini unajua siri ambazo hata serikali haizijui? Maswali matatu kutoka kwa KO, akiwa tayari ameshabadilika. Hili jambo hakuwahi kabisa kulisikia popote, na kama serikali haifahamu hichi kitu, ina maana kwamba kuna watu wengi sana wamekuwa wakipotelea humo. Manga alikuwa ni jasiri, lakini anaogopa sana Rose. Tayari alianza kutetemeka, lakini alitaja tu jina la hiyo sehemu na kukumbuka vizuri kabisa. Panaitwa Fortaleza de la Muerte. Jordan alishtuka sana kusikia hivyo. Fortaleza de la Muerte kwa Kiswahili ni ngome ya kifo. Hivyo eneo hilo lilisadifu yale yaliyokuwa yanaendelea huko ndani ya hiyo ngome. KO na Jordan walipatwa na hasira kali sana, na swali lilikuwa ni moja tu kwa Manga: tuanzie wapi? Manga aliwaelewa wanaume. Vyuma vilikuwa vimepata moto. Alichukua gazeti lake kisha akaandika Zeroka. Bwana we. Aliyetuma watu kule kanisani alikuwa ni mkuu wa majeshi, naye alipata taarifa kutoka kwa kiongozi mmoja hivi wa juu kabisa wa kanisa hilo kwa mtu anayemtafuta wanaye kwenye moja kati ya makanisa yao. Akiwa anataka kupata sifa zaidi kwa Bigi kuliko rais wake, kimya kimya aliagizwa na jeshi kufika kanisani pale na kumkamata Father. Gari mbili zilizokuwa zimebeba wanajeshi sita, sita wakiwa ni viongozi wao, zilikuwa ziko kasi kwenda kanisani pale. Wakisumbua kutaja alipo, unaua tu mtu mmoja kuwachanganya akili, watasema tu wapi alipo. Umesikia? Ndio mkuu. Ilikuwa ni amri ya kijeshi na haikuwa na namna ambavyo anaweza mtu kuepuka. Aliondoka na vijana wakiwa na vifaa vya kutosha tayari kwenda kusababisha ndani ya kanisa hilo. Mawingu mengi sana yalikuwa yametanda, hivyo hali ya hewa ilikuwa ni baridi sana siku hiyo. Walifika getini, hawakusubiri kufunguliwa, walisogea mpaka kwenye uwanja wa mikutano. Gari zilikuwa zimepiga breki hapo na wanajeshi wakaruka kwenye gari. Pigeni kengele hapo, watu wakusanyike haraka sana hapa. Kamanda huyo alitoa amri mara moja, na mwanajeshi mmoja alitaka kwenda kugonga kengele hiyo iliyo inayogongwa mara moja kwa siku tu. Alikutana na mtumishi ambaye alimzuia kugonga hiyo kengele. Hakuwa na muda wa kujibizana naye, alimchapa kwa nguvu tumboni na kitako cha bunduki. Chai aliyokuwa amekunywa mtumishi huyo alijikuta akiwa anarudisha chenji bwana. Alisukuma pembeni na kisha mwanajeshi huyo aligonga kengele muda ambao haukuwa rasmi. Kengele hiyo ilikuwa inasikika mbali sana. Watu waliokuwa wanaishi kijiji cha karibu na hapo walijua fika kwamba hapakuwa na salama kanisani hapo, hivyo walianza kufanya maandalizi ya kutoa msaada. Hivyo ndivyo ambavyo Sister Anelia Pasco aliwafundisha watu wao. Tuna amri mkononi kutoka kwa mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama wa nchi hii kukagua eneo hili la kanisa ili kumpata mhalifu ambaye ni adui wa taifa. Mnaomba kuwa watulivu na muwe na ushirikiano mkubwa sana pale ambapo wanajeshi watakwama na muhitaji kiongozi mkuu wa eneo hili aje mbele hapa, yeye pia atatuongoza alipo mtu huyo. Kiongozi mkuu, njoo hapa mbele mara moja. Kiongozi huyo wa jeshi alitoa agizo hilo akasimama pembeni akingoja Sister Anelia asogee mbele, lakini ilikuwa ni kama vile anasubiri mwezi kuchomoza mchana. Sister Anelia hata hakuwa hapo, alikuwa yuko ndani kabisa huko. Ilikuwa ni kama vile anasubiri mwezi kuchomoza mchana bwana. Kipaza sauti alitangaza sana kumhitaji kiongozi wa kanisa hilo, lakini hata kutokea. Tunafanya sasa? Hii njia kama tutaipita inaenda kutokea mtoni. Huyu kama kidonda alichonacho hapa, akigusa tu yale maji lazima atakufa. Hapa cha kufanya, tutafute njia kuweza kumtoa kupitia kijiji cha Ngomo kilichopo hapo juu. Petro alitoa wazo huku akimgusa begani Sister Anelia ambaye bado alikuwa amesimama akimtazama Father pale kitandani. Alikuwa anapumua kwa shida sana. Silaha zipo? Ndio, silaha zipo. Ila hatuwezi kabisa kupambana na jeshi la wananchi. Huo utakuwa ni kama vile mwanzo wa vita dhidi ya nchi nzima. No, haiwezi kuwa vita. Na hakika kabisa kwamba rais hajui chochote kuhusu askari hawa kuja hapa. Hawa dawa yao tuwaue kisha tutoroke. Itakuwa ni kwa muda tu. Bigi akishapita ile eneo litakuwa la kwetu tena. Mimi sikushauri kufanya hivyo. Hiyo ni hatari sana, hasa ukizingatia kwamba hatujui wapo wangapi, alafu hatujui kwamba Tunakimbilia wapi patakuwa ni sehemu sahihi kabisa kuweza kuliepuka jeshi? Jeshi ni kubwa sana na wapo kila mahali ya watu. Petro alichokiongea kilikuwa ni sahihi kabisa, lakini alikuwa anaongea kiuoga sana, na wakati alikuwa ni komando aliyekuwa amefuzu mafunzo kabisa. Pengine kwa kuwa alikuwa amekaa sana kitandani kwa muda mrefu, basi kule kujiamini kote kulikuwa kumemtoka. Tapambana nao mpaka dakika ya mwisho kabisa, na tunachotakiwa kufanya hapa ni kuhakikisha kwamba Father haendi mikononi mwa watu. Sasa tunaogopa nini? Father huyu hapa alipokamatwa kwa mara ya kwanza kabisa, alikuwa wa kwanza kabisa kukaa meza moja na rais na kumwomba kwamba mpeleke gerezani. Leo hii tupoteze uhai wa watu kwa ajili ya kuweza kumlinda mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kukaa chini na rais wakamaliza tofauti zao. Hebu acha kucheza na uhai wa watu bwana. Bati, unakumbuka ulikuwa kitandani kwa zaidi ya miaka miwili na tulikuhudumia wewe? Kwenye maombi ya kila siku tuliweka ratiba ya kukuombea wewe. Hukutulipa hata mia. Hivi ni kweli kabisa uje utulipe usaliti mkubwa kama huu? Mimi sio msaliti. Ila ninachokisema hapa ni cha kweli kabisa. Huyu mtu hapa hata kama akifika kwenye vyombo vya sheria lazima tu ataachiwa huru kwa sababu yeye na rais wanajuana. Kwa nini tupoteze uhai wa watu kwa mtu ambaye tunajua kabisa kwamba hawezi kufa kama akikamatwa? Tofauti pale mwanzo na sasa hivi. Kwa sasa hivi wanamtafuta kama muasi wa taifa. Unafanishaje na pale mwanzo? Naomba mimi nijitoe mapema sana. Na naenda kuwachukua na jeshi sasa hivi. Mtachagua nyie kufa naye au kumwacha hapa alafu mkakimbia. Gebu alimtazama kwa jicho baya sana mtu huyo. Hata Josephina alimtazama kwa jicho baya pia. Hakujua namna gani hao walikuwa wameteseka sana kuhakikisha kwamba Father anafika Tanzania akiwa yuko hai. Hiki alichokiongea hapa kiliwachefua roho watu wa kazi. Mimi najitoa kwenye hii kazi na naenda kuungana na wale kule nje. Siwezi kabisa kufa kwa ajili ya mtu ambaye ana makubaliano na rais. Petro aliporudia kauli hiyo, Sister Anelia alifumba macho kwa uchungu sana. Komando huyo alikuwa anamsaliti hatua ya mwisho kabisa akiwa amepona, na huyu ndiye mtu ambaye aliyetumika kama mtunza kumbukumbu za Zonga. Siri nyingi za Zonga alimwachia mtu huyo. Alikuwa ni mmoja kati ya zile karata sita ambazo Zonga aliziacha zilinde amani. Mpo wengi sana, wote wanaume kasoro wewe. Na kuamini sana kwa sababu wewe ni mwanamke na wale ni wanaume. Petro namwamini pia, japo hawezi kutembea wala kufanya chochote kile, ila anaweza kushika mambo kwa usahihi mkubwa sana. Yeye ndio dira ya wapi mnatakiwa kukimbilia kama mambo yatakuwa ni magumu. Ila naomba amini sana moyo wako, asitoke mtu akakuyumbisha. Haya alikuwa ni maneno ya Zonga wakati akiwa anaondoka eneo hilo. Sister Anelia alimkumbuka akiwa amefumba macho. Yeye ndio dira ya wapi mtakimbilia mambo yakiwa magumu. Alirudia maneno hayo kimoyomoyo tu. Walioambiwa kwamba atakuwa ni dira ndo huyo ambaye anataka kujitenga na timu. Alifumba macho yake. Petro alikuwa ameshatoka eneo hilo. Muda huo alikuwa mbio mbio kwenda nje kabisa kuwaita wanajeshi waje wamchukue Father. Ilikuwa ni jambo la kushangaza kwani alikuwa amebadilika ghafla sana. Hatuwezi kufa. Twendeni sehemu ambayo naijua mimi peke yangu ndani ya eneo hili, tutaishi hapo mpaka afya ya Father itakapoimarika. Sister Anelia aliongea huku akiwa anawatizama madaktari ambao walitikia kwa vichwa. Haraka sana waliongozana na askari sita kwenda kusukuma ukuta. Haikuwa ni kazi nyepesi. Ukuta huu ambao mtu hawezi kabisa kugundua kama hatoambiwa, ilikuwa ni geti na sio ukuta kama ulivyokuwa unaonekana. Walipofanikiwa kupata upenyo hapo hapo palitosha kabisa, walichukuana na kwenda kupita eneo hilo na kuingia huko ndani. Walipomaliza waliusukuma ule ukuta na kurudisha kuta hizo zilizokuwa zimejengwa na mkoroni kama palivyokuwa. Kule nje Petro alibeba wanajeshi na kwenda nao mpaka kwenye chumba alichokuwa anahifadhiwa Father. Hakukuta mtu yoyote yule. Petro alishangaa sana na hakuamini kama watu hao lazima watakuwa wamepita njia inayokwenda kutokea mtoni. Msako wa zaidi ya masaa 6 mpaka jua linazama bado hawakuweza kuwaona. Kama hapo ndani ya kanisa hili sisi tunazima umeme na hakutakuwa na umeme mpaka pale atakapokuwa amepatikana huyo mtu. Yoyote atakayejulikana kuwasaidia hawa watu atakatwa kichwa mara moja. Petro aliongea kwa ukali. Watumishi pamoja na wafanyakazi wa kanisa hilo walikusanywa sehemu moja kisha wakafungiwa. Usiku huo ndipo walipolijua vizuri balila eneo hilo. Hawakuwa na mashuka ya kujifunika. Waliopata afadhali ni wale ambao walikuwa wako jikoni wakipikapika chakula. Petro aliongoza wanajeshi kwenda kwenye vijiji vya karibu na kanisa hilo ili kuona kama Sister Anelia na watu wake walikuwa wamekimbilia huko, lakini hawakupata chochote kile. Walizunguka sana kwenye vijiji vyote lakini hawakuona dalili yoyote ya mtu kuwepo maeneo hayo. Hata kama wangekuwepo wasisaidiwe na wanakijiji, walikuwa wanampenda sana Sister Anelia. Alikuwa ni msaada mkubwa sana kwao.
Turudi kanisani, tukaendelea uchunguzi. Lazima watakuwa hawajatoka ndani ya kanisa tu, kuna chumba cha siri wamejificha wale. Petro aliongea na wanajeshi ambao walitii tu kauli yake. Alikuwa na cheo kikubwa jeshini kuwazidi wao. Kwa sasa hivi kikosi cha wanajeshi 12 kiliongozwa na yeye. Alikuwa na jambo lake tu na yeye kichwani mwake, lakini haikuwa njia nzuri aliyokuwa ameipitia. Walifika kanisani wakawakuta watumishi pamoja na wafanyakazi ambao walifungiwa kwenye chumba kimoja. Walikuwa wakiimba nyimbo nzuri ya dini. Nyimbo hii ilimkumbusha kipindi ambacho alikuwa kitandani akipambana na maradhi ya kupooza baada ya kupigwa risasi na makomando wenzake miaka miwili iliyopita. Akiwa kitandani wakati wa jioni, alikuwa akisikia ikiimbwa wakati wa misa ya jioni kanisani hapo. Alijisikia vibaya sana, lakini tamaa ya kumpata Father na kumpeleka mbele ya Mheshimiwa Rais ilikuwa imeutawala moyo, na ingelikuwa ni ngumu sana yeye kuweza kurudisha moyo nyuma. Alinyanyuka na kuwahimiza vijana wasilale, kwani kama wamejificha usiku sana watatoka walipokuwa wamejificha na watakuja juu kutafuta mahitaji. Kule chini walikoingia Sister Nelia na watu wake wakiwa na Father, usafi ulikuwa unafanyika kwa haraka sana ili kuweka mazingira sawa kwa wao kuweza kukaa. Unadhani unalifanya linampendeza Mungu? Aliuliza Josephina akisogea kupumzika baada ya kuchoka kufanya usafi. Nyumba hiyo ilikuwa na vumbi la kutosha kutokana na kupita miaka mingi sana bila watu kuishi ndani yake. Kiongozi, nimekuuliza swali, naomba unijibu. Yeah, kwa sababu tunamsaidia mtu ambaye amewasaidia watu wengi sana. Josephina alitazama chini kisha akatikisa kichwa kuashiria kukubali. Sister Nelia alimshika mkono Josephina, walikwenda na shoka zito akavunja mlango wa chumba kimoja hivi. Ndani kulikuwa na kiza kizito, kama unavyojua umeme ulikuwa umeshakata huko juu. Kwa kutumia tochi kubwa aliyokuwa nayo alimulika humo ndani na kumwambia Josephina kwamba akawaite wale askari pamoja na watu wengine wote. Ndani ya chumba hicho kulikuwa na masanduku ambayo yalikuwa na silaha nyingi sana. Zilikuwa ni silaha za miaka miwili au mitatu iliyopita. Kila mtu aliambiwa asaidiane na mwenzake kubeba sanduku moja, na alikwenda eneo la wazi na kuweka masanduku hayo. Kila mtu achague silaha ambayo anaweza kuitumia. Pia kuna madini ambayo yanaweza kutusaidia huko mbele tu, tunaweza kubeba pia. Sister Nelia aliwaambia watu wote waliokuwa hapo. Watu waliposikia madini, hapo ndipo walipoanza kuchangamka. Walifuta vumbi silaha hizo na kupakia risasi za kutosha. Walikuwa tayari kwa vita muda wote ambao wangeweza kugundulika wapo hapo chini. Kila kitu kilikaa sawa kabisa, kasoro chakula tu hakikuwepo hapo chini walipokuwa wamejificha. Kiza kilipozidi, waliwasha mienge tu ambayo ilikuwa inawapa mwanga. Father alikuwa bado hajaamka kwenye usingizi wa kifo, lakini kwa sasa alionyesha matumaini kwa mbali sana kutokana na kwamba alikuwa akipumua bila mashine. Vipi, anaweza kuvumilia kwa siku mbili tatu tu tutakazokuwa tuko tumekaa hapa? Sister Nelia aliuliza huku akiwa anamtazama usoni daktari ambaye muda wote alikuwa yuko pembeni ya kitanda alichorara Father. Siku mbili inawezekana, ila kwa siku tatu haitawezekana. Anatakiwa kuongezewa damu na maji mwilini, lakini hapa hatuna vifaa ambavyo vinaweza kabisa kutusaidia kufanya kitu. Nitarudi kanisani kuvichukua hivyo vitu. Mimi siogopi mtu yeyote yule kati ya hao waliokuja hapo. Hapana, usifanye hivyo, ni hatari sana. Yaani kama utakamatwa basi wanaweza kabisa hata kukuua kabisa wasikusamee. Hapana, nitaenda na nitarudi nikiwa mzima kabisa. Wewe subiri kiza hapa kichanganye, hakuna wa kunizuia mimi. Sister Nelly alijiamini sana. Alimwambia daktari afanye siri watu wasijue kama atatoka usiku huo. Basi mazungumzo yao yaliishia hapo. Baada ya hapo walitoka wakaenda kukaa walipokuwa vijana wakiendelea kusafisha silaha. Vyumba vya kupumzika vilikuwa tayari, magodoro yalikuwa na vumbi, hivyo yalikung'utwa vizuri kabisa na watu walikuwa na uwezo wa kulala. Sister Nelia alibaki macho mpaka muda ambao karibu wote walikuwa tayari wamelala. Leo kwa mara ya kwanza alivua nguo zake za utawa na kuvaa nguo za kijeshi. Alivaa combat la jeshi chini na juu alikuwa amevaa t-shirt. Alichukua maski akaivaa na kujitazama kwenye kioo akaona haimfai. Alitoka kwa hatua za kunyata sana. Shughuli nzito ilikuwa kwenye kusukuma ule ukuta. Alijaribu mara kadhaa, alishindwa. Ulikuwa hata usogei. Ghafla alitokea moja kati ya askari wake, alisogea mbele kidogo ya ukuta huo. Palikuwa pana jeki hivi ya kuweza kuupandisha ukuta huo juu kidogo. Twende wote, mimi nitakusaidia. Sister Nelly alimtazama usoni msichana huyo, kisha alitikisa kichwa. Kwa sasa ukuta ulifungua kiwepesi sana kwa kuwa tayari ulikuwa uko juu juu. Walitoka wakiwa wako makini sana. Eneo lote la huko juu lilikuwa liko na kiza sana, hivyo ilikuwa ni rahisi sana kwao kwenda kisirisiri mpaka ndani kabisa ya ofisi za kanisa hilo. Mimi nitakwenda kufuata dawa, uenda ubebe vyakula store.
Kwa mikate na maziwa ya kutosha kabisa na maji ya kunywa beba. Hivyo vitatufaa tu sana pale chini. Sawa madam. Usikubali kufa. Wakuzidi nguvu kimbia. Tutakutana pale pale kwenye ukuta. Usifungue kabla sijafika. Sawa kiongozi. Waligawana njia. Sister Anelia alienda zake kwenye upande wa ofisi yake, askari wa kike alienda upande wa kule jikoni. Ilikuwa ni hatari sana, lakini Sister Anelia alikuwa anajiamini sana. Kwanza alikuwa ni ngangali kwenye kila kitu, hivyo alijiamini vya kutosha. Alipofika mbele ya ofisi aliona wanajeshi wawili ambao na wao walihisi kabisa kwamba kuna mtu anakuja upande wao. Sister Anelia alijibanza kwenye nguzo moja hivi. Wanajeshi wale walikuja kwa umakini mkubwa wakiwa wameelekeza bunduki zao sehemu hiyo walipohisi kwamba kuna mtu. Sijui itakuwaje kwa Sister Anelia, pia kwa yule askari aliyemtuma vitu jikoni. Majibu utayapata ndani ya sehemu ya pili ya msimu wa 5 wa simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Zonga, mwisho wa ubaya wote. Hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Tukutane katika sehemu ya pili. Bila shaka umepata kupitia WhatsApp na ndani ya SMX app. Lakini nakukumbusha tu kwamba usisahau omba omba olajala selenda, lakini simulizi ambayo inakuja pia inaitwa Take a Bullet. Simulizi moja tamu kweli kweli, hakikisha umeipata hii kupitia YouTube channel Simulizi Mix au pale ndani ya SMX app. Twende moja kwa moja katika sehemu ya pili kuendelea na simulizi yetu msimu wa 5.